Suleiman Maole. Kaka. Si umetusumbua?
Mimi sitoki hapa kama sijampata Amira wangu.
Nani amesema unatoka hapa?
Malo. Malo. Malo, Malo, amka. Amka bro. Amka Malo, amka. Malo usiniache, amka. Amka Malo. Amka, amka. Amka bro. Amka. Amka, amka. Amka bro.
Ndio mnajifanya mastero hapa.
Malo, amka bro. Amka, amka. Amka bro, amka usiniache. Malo, amka. Malo, amka. Malo, amka.
Suleiman, msichana wako yuko wapi? Hakuna wakati wa kupoteza.
Amka, Malo, amka bro. Amka Malo, walai Malo usiniache Malo, amka. Amka Malo.
Sir, your announcement ime...
Najua hiyo announcement nimeifanya mimi mwenyewe, damn it. Umewapata?
No, sir.
Yaani wewe unataka kuniambia hakuna mtu ambaye anajua familia yangu wako wapi?
Sir, I'm doing my best.
Usirudi hapa kama una information. Arrange for transport.
Why can't we wait for my father? I'm not experienced to do a transplant alone.
Your father is dead.
You're lying to me. My father is not dead. You're lying to me.
Dr. Priyanka, you will operate on my son. But for now, I need you to stabilize him because we are moving him. Good.
Uhakika?
Ndio, tuko njiani sasa.
Amira!
Umeshafika hospitalini?
Tulia darling, kila kitu kitakuwa sawa. Niko hapa naye.
Is this really necessary? And why didn't we operate at the hospital? And who's the donor?
Ah, malizaneni na test alafu mi nitakuja kesho just in time for the surgery.
Oh no. Darling, sikukwambia?
Uniambia nini?
That the surgery was moved mbele, iko leo. Otherwise hiyo figo haingekuwa viable.
What's with so many questions, Pri? You know the governor and the First Lady need full privacy. She should be here soon. Can we just get on with our jobs? Sal?
What? Kate, mbona hukuniambia? Aya, sawa, naja sasa hivi.
Come on, darling. Kila kitu kitakuwa sawa. The surgery will be a success. You can come and see him after the operation.
Okay.
Oya, harakisheni bana, chukua likizo hapa.
Twenzetu. Mzee. Sasa ni risky bro. Tumalize kupakia mizigo, ukiingia ndani itakuwa rahisi kujikata. Shakuta.
Hello? Kate, kuna nini? Mtoto ako sawa?
Come on, darling. Sio kila simu ni ya matatizo.
How is the tie tying? Manake najua mume wangu ako na matatizo ya kufunga tai. A queen always knows her king. Today you're going to make history. Kila mtu anakupenda.
Sijui niipatie hii tai simu iambie, manake hainipendi kweli.
Ah, wacha tension, my dear. Kila kitu kitakuwa sawa. Levi is going to be okay. Alafu, all the best. You're the man of the hour. Enjoy it. And remember, I love you.
Nakupenda.
Oh, by the way. Angalia kwa ule mfuko wa mbele. I have a surprise for you.
Wanakungojea saa.
Landa bro. Umekwambia wache pupa. Wao washanitoa timing sasa.
Mimi niko tayari kufanya lolote bora nimpate Amira. Hata kama nikupigana na kila mtu hapa.
Acha ubishi wewe. Mimi kichwa kibovu, halafu mimi muuni. Nikwambia hahitaji nguvu, hahitaji nguvu. Hapa bila akili hatutoboi bro.
Hebu cheki kule nyuma, mi nitaangalia store.
People will die here today, Dr. Priyanka. And if you do not want to join them, you better get your shit together.
Patient critical. Lift gently.
Okay, doc.
Increase supportive padding. I will need ketamine. And get him an oxygen tank quickly.
Okay, doc.
Ambia captain aje saizi. Oh, polisi wanakuja.
Code Red, Eagle on the move.
Tuondoke bro. Tulia. Tuondoke bro. Tuondoke bro.
Wewe ngoja.
Hebu tuondoke.
Tulia wewe.
Tuanzie mwanangu.
Tulia.
Wewe vipi utashikwa wewe?
Wadhani Amira yojali hizo sijui mtu wa magridi sijui mableed.
Maleads.
Lead hazitomlea Amira. Makinika Suleiman. Eh? Tayari ushapoteza malaika mmoja. Chunga usiage ukiwa hai.
Bro.
Jifiche nje, Amira tutamrudia baadaye. Twenzetu bro.
Fill them both. What's going on? Maybe?
Catherine, umekuja Mombasa kufanya starehe bure na kulipa ili kustarehesha wateja wangu na sio kujililia hovyo kama mtoto mdogo. Mimi sio mtoto. Amua kama utafanya kazi ama nikuweke kwa gari nikurudishe Mathare, uende ukawe chokora huko. Kama la wa Nairobi, sijui kama kuja Mombasa kufanya nini.
Leo utanipatia kavu eh? Sasa nitakupatia ngapi?
Tuliza nyeke. Tenga mbili for all this. Fanya tenga tano basi.
Sawa sawa, tenga tano sawa.
Nenda kanisubiria kwenye gari naja.
Hmm?
Kanisubiria kwenye gari naja.
Ah.
Uko sawa? Unajua Kathy, hakuna mtu mwenye anafanya hii kazi anaifurahia, lakini lazima tu survive. Uzuri wako wewe bado ni msichana mdogo, bei yako iko juu. Tengeneza hela yako, fanya mambo yako. Mimi mwenzio nina watoto nalea, naona hata next year nitaenda kushindana na wale wa pale Buxton. Haya maisha hayajali shida zako. It's either you find a way ama ukufe tu. Haina huruma. You got this. You got this.
Wow. You're amazing, baby girl.
Eh? Rounds tu ngapi mami?
Saizi siwezi, niko na kazi nyingine.
Eh? Kazi eh? Haya, nenda basi. Na usimwambie mtu kwamba mimi nikuumiza. Unasikia? Ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Amira, Amira wangu. Amira, Amira wangu.
And now I have a gift for the most beautiful girl in the world.
Amira wamekuwa Amira. Mbona mnanishika na vitu nimewaita? Akwambia sana. Nyamaza!
Nini?
Sir, hakuna anayejua mahali Dr. Patel yuko.
Halo.
Hi baby.
Kate, umekuwa wapi? Nimekujaribu siku nzima.
Come on babe. Si unaelewa tu mambo ya hospitali.
Wacha uongo Kate. Kunaendelea nini huko? Sikiza. Naja hospitalini nijione mwenyewe kama kuna kitu kimemfanyikia mwanangu. Patrick, pepea, sitaki kuona hii gari imesimama.
Ustadh, mtoto wangu amefurahi sana kwa wewe kwenda kuwajengea uwanja mpya kule shuleni kwao. Kwa kweli amefurahi sana kwa kweli.
Hamna ile.
Naam.
Vijana waishi ingali nguvu bado zipo.
Sisi wazee tumebaki na majuto tu.
Eh? Ustadh. Ustadh. Ah, Ustadh. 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 Oh, askari, nenda kwa daktari, nenda kwa daktari haraka. Ustadh. Ah, aya. Ah, Ustadh. Ustadh.
Yes sir. Nilikuwa nataka kuinform kuna damage kubwa sana kwa property yako, lakini tuko na suspect.
Umeongea na maofisa wa task force?
No sir, tulipata confidential tip off, so tukafanya surprise raid. Hatukutaka leaks.
Okay. Good job. Make sure to keep me updated. Na muhakikishe mwapatia wa maafisa wa task force ushahidi wote.
Copy that, sir.
Kila kitu tumefanya kuhusu hii kesi kimefika mwisho. Tujitayarishe. Hitimisho la hii kesi imefika.
Ndio.
Mnaweza kuondoka sasa.
Yes, madam.
Asanteni.
Nataka ufuatilizie kwa makini na DCI.
Yes sir.
Mimi sielewi kunaendelea nini ya Magunya, lakini wewe ongea na afisa Hassan immediately.
Roger that.
Patrick, dakika ngapi?
Spring, tushafika saa in 2 minutes.
Daktari, ni nini mbaya hasa kinachomsumbua?
Sielewi. Roho yake inasimama ikirudi.
Eh?
Inaweza kuwa mshtuko wa moyo au hata koma. Sina uhakika.
Sasa daktari, tufanyeje?
Jela hakuna vifaa vya kutosha. Itabidi apelekwe hospitali aweze kufanyiwa vipimo vya matibabu vinavyohitajika.
Askari,
Yes sir.
naenda kumwambia Mwania alete ambulance haraka sana.
Okay, sir. Apeleke hospitali huyo mgonjwa. Okay, sir.
Sikiza madam, nishakwambia niko kwa ground na kila kitu kiko under control. Kikosi chako hakihitajiki madam, kikosi chako hakihitajiki hapa, sawa? Nishazungumza na gavana na county commissioner, utapata ripoti yangu asubuhi. We Faridi.
Yes sir.
Mnafanya nini majamaa? Hebu njoo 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 upesi. Huyu jamaa amemshikia nini bana? Huyu ndiye alitupatia tip off. Hebu mfungue haraka sana. Faster faster. We Faridi, chap chap bana. We njoo. Ubaki hapo.
Umewapata? Umewapata?
We.
Umewapata? Wameua mtoto wangu!
Kiza Sule, najua sawa. Hao majamaa walitoka kwa wote, hakuna mwenye alibaki. Okay?
Sitaki kujua, mimi nataka haki yangu. Wameua mtoto wangu, wameua ndugu yangu.
Najua. Sawa. Sikiza. Najua, sawa. Utafikisha mahakamani utapata haki. Okay? We fanya hivi, ha? We nenda kamzike ndugu yako. Okay? Wacha sisi tuendelee kuwahoji hao waliobaki. Na usijali, tuna ushahidi wa kutosha, so Kate Mumba, trust me, atakutana mkono wa sheria.
Nikimpata nitamuua na mikono yangu.
Sule, tutafuata sheria. Sawa, wewe nenda ukafanya nilivyokuambia, alafu twende. Okay? Haya, nenda. Nenda kafanya hivyo.
Sir, hakuna tatizo lolote, tumekamilisha kila kitu.
Kijana wangu ako wapi?
Please sir, hakuna haja ya fujo, kila kitu iko sawa.
Hi, darling. Some tea?
Ila bibi, najua kupika kwa
Malo. Ndani ya sufuria.
Kuna shida gani? Shida kidogo.
Sio kwenye sufuria.
Eh, Sule mwanangu afaidi. Yaani bibi anapika huyu. Eh. Amira.
Kidogo tu, kidogo tu.
Kuna kitu nasahau Sule. Nimebakisha familia moja tu hapa duniani. Amira. Usijaribu kabisa kunizuia kwenye maisha yake. Usijaribu bro.
Ila lillahi wa inna ilaihi rajiun.
How long was the surgery?
3 hours, sir.
Where's your father? I expected that he'd be here.
Madam, why can't we wait for my father? I'm not experienced to do surgery alone.
Your father is dead.
Papa is not available currently, but oversaw the whole procedure, sir.
I'm very grateful to your family for saving my son. I'll make sure that the both of you are compensated very well.
No, sir. We are doctors. That's our job. We save lives.
Oh, no, no, no. Please, just sit. That is your seat now. Your father was a man who cared about people. We wanted to give people a chance.
By killing others.
You are bitter. I understand. But you never had to pay the price for others to live.
My father was not a murderer. You ruined him.
And Robin Hood was considered a thief by some, and a hero by others. No matter what you think of me, I need you to remember that your father was a good man, a hero. And Priyanka, I am truly sorry for your loss and how all this has played out. When you're a mother, you would do whatever it takes to...
Fire!
Sawa, hakuna mtu.
Samani, tusaidiane. Kuna mtu aliletwa hapa jana, alikuwa amegongwa na gari akaaga. Naomba rekodi za huyo mtu.
Pole saa, hakuna rekodi ya mtu kama huyo kwa system.
Friday. Nyuma tena. Hapo hapo. Huyu msichana kwa wapi? Sikiza wewe. Nitapigia polisi waje tufunge hiyo hospitali nzima sasa hivi. Dr. Patel na huyu msichana wako wapi?
Negative, chief. Bado namtafuta.
Sweep kila kitu. Hakuna mtu anatoka huku hai. Do you copy, boys?
Cobra copy.
Kwenda nyumbani. Sanga atani update kama alipatikana kwenye kisiwa ama alitoweka. Labda bahari ilimmeza.
Solo.
Confirm. No loose ends.
Pole sana madamu, alikuwa rafiki yako. Pole kwa msiba, lakini hatujajua mbona marehemu aliamua kujinyonga, ila uchunguzi bado unaendelea.
Kujinyonga? Leo kujiua?
Uchunguzi bado unaendelea, lakini kwa sasa chanzo cha kifo chake ni kujinyonga.
Sale. Sale mama. Sale, amka mama. Wenda wapi mama? Uliacha nani Sale mimi? Waniacha na nani? Sale. Sale, waniacha na nani mimi? Ulimjua mtoto wangu. Mlikuwa pamoja kazini huko hotelini.
Mama, pole sana. Serikali iko hapa kuhakikisha inakusaidia kwa kila hali, na uchunguzi bado unaendelea.
Mama. Mama. Hey, mama.
Ah, mambo rembo, mambo.
Mi naitwa Sido.
Mimi naitwa G. Ya. Karibu Mombasa.
Update.
Solo, kwani wewe ulali bro? Yaani masaa gani waniamsha kuniuliza kuhusu? Ah, Solo. Ah, ize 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 Solo. Ize ma Solo. Unajua jokes zingine sometimes nikikufanyia si
Kuna evidence yoyote ina point kwa boss?
task force ya governor ndio ilikuwa imetumwa Magunya, lakini wakawa stepped down. Hivi DCI ndio wako in charge sasa hivi.
Suleiman,
Suleiman, niache mimi. Mi ukiniambia nifanye chochote tu yani mimi
nipigie kupata information yoyote.
sawa Solo.
Mama, dakika moja nimpe morphine.
Harakisha kijana, hii ni emergency.
Nini mbaya? Mbona tumesimama?
Nurse, nurse, mnapeleka wapi mtoto? Nani amewapatia ruhusa ya kugusa huyu mtoto?
Nani amekupatia wewe ruhusa?
Hakuna nuksi saa. Wageni wote wamefikishwa Mombasa wa rekodi statement alafu wafukuzwe nchini. Wale wenyeji wote wafanyikazi walikuwa wanajua kweli wamenyamazishwa. Naam. Hakuna mashahidi wote waliobaki.
Kazi mzuri. Operation Nyangumi ianze.